Vijana na wanawake kwenye Tana River wamepewa mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na itikadi kali zinazozua vurugu katika jamii. Balozi wa Uholanzi nchini Kenya, Martin Sowar, ameongoza uzinduzi wa mpango wa miaka 3 utakaoendeleza mafunzo hayo na kuwapa fursa vijana na wanawake kujitambua katika nyanja mbalimbali muhimu zitakazowainua kimaisha. Balozi huyo ameandamana na gavana wa Tana River Dhadho Godhana, mkuu wa kitengo cha kuzuia itikadi kali zenye vurugu nchini Kenya Njenga Miiri, mkurugenzi wa shirika la Yarden East Africa Sami Gadhi na wengineo.
Every part of Kenya is different, so also Tana River is special in its own way. We came specifically also to look at the work that's being done to prevent violent extremism. Really impressed having seen the women working on it, having seen the youth working on it, listening to the commitment that was done by all the organizations here. You're doing really a very, very good job.
Hii program ambayo imekuwa sponsored na balozi na ubalozi wa Netherlands umelenga sana sehemu hiyo ya mambo ya usalama. Na wamelenga kaunti hii kwa sababu wanajua umuhimu ile ambayo kaunti hii iko nao. Strategically hii kaunti ni kaunti ambayo ina uwezo mkubwa kwa mambo mengi. So wametusaidia ili kujaribu kupunguza uzito wa mambo ya kiusalama ili tuweze kuzingatia sana mambo ya maendeleo. Na tumezungumza mambo mengi leo kuhusu mambo ya maendeleo ya maji, mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji, mambo mengi tofauti tofauti ya maendeleo. Lakini tukasema kwanza vile Tana River imekuwa imepiga hatua kwa upande ya amani na upande wa usalama, basi kuna umuhimu ya kutia nguvu huo msingi ili amani izidi kudumu na maendeleo yaweze kuja kwa dhati.
I'm here and I'm very happy to be in Tana River, and we are here for the program In Solidarity, which works with young people and the grassroots communities. And the idea for the program is to make sure that young people are not subject for discussion, but they are also part of the solution. The program in principle takes 3 years. The first thing that this program will do is to create a platform called the Solidarity Platform, so that young people are able to exchange across counties. The program is running in 25 counties, and by extension, the platform is running in 47 counties. So it is very important for a young person in Tana River to engage with a young person in Mombasa, to engage with a young person in Garissa, to engage with a young person in Kisumu, so that they can speak one voice and their voice will be amplified.
Kina mama katika hafla hizo wamehimizana kufuatilia mienendo ya wanao, huku wakitaka asasi mbalimbali kuweka mazingira salama ya vijana kutoshawishiwa kujiunga na makundi ya kigaidi na itikadi kali.
Ukosefu wa kazi ndio unawafanya vijana wengi wanaingia kwa mihadarati. Wanapoingia kwa mihadarati ni rahisi sana kudanganywa kwenda katika ugaidi. Maana ukimkosa mtoto kutoka asubuhi mpaka jioni, lazima wewe mama uwajibike kutafuta kwamba kijana huyo ako wapi, anafanya nini, anaendelea aje.
Urithi katika mila yetu ya Kipokomo, wasichana wanabaguliwa, hiyo inaleta shida. Na baada ya hapo mume akifariki, wale watoto na mama mjane wanakosa usaidizi na hata kunyang'anywa ile mali ambayo mzee amewekwa.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.